Siseme kwamba labda mimi mwenyewe ndo niliunga. Sio mimi, ni mzee mwenye nyumba. Mjaribu kunielewa hapa.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mpanda MUWASA imemkamata Yusufu Singu, mkazi wa mji wa zamani, kwa tuhuma za kujiunganishia maji chumbani kwake kinyume na taratibu. Katika utetezi wake, mzee Yusufu amesema maji hayo wameanza kutumia 2013 baada ya kununua nyumba 2003 ambayo ilikuwa imeunganishwa maji chumbani, huku mke wake akidai baada ya kuugua mumewe alimwambia atumie maji hayo kutokana na kushindwa kubeba ndoo ya maji. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Kwa 2013 kwa kweli kuna mzee mmoja ila saizi kishafariki, alikuja kuniuzia nyumba kama ilivyo, nikakuta bomba kule bafuni, nikakuta kuna bomba chooni kule na humu ndani. Kwa hiyo tumetumia siku za nyuma tulikuwa tulipa kama kawaida. Hapa katikati ilikuwa 2000 sijui kumi na ngapi. Wakaja wakasema kwamba hapa saizi jamaa tunabadilisha nini? Mita. Ilikuwa mfumo wa kawaida, lakini sasa hivi iwe nini? Iwe mita, kila mmoja atumie mita. Nikasema sawa, hamna tatizo. Mtafunga wapi hapa? Wakasema tutafunga hapa. Walisema kwanza ujifunge nyuma, nikasema nyuma hapana, swala ambalo haiwezekaniki. Mtu anaweza akatoka kule akaja hapa akafungua maji yakatoka mpaka asubuhi, mita inaenda ya bure. Baadaye nikasema hapana, nikawazuia wakajizira, hawakuchimba hapa. Walengo lao walikuwa wanataka wachimbe nyuma, lakini baadaye siku tatu tena wakaja, ndo mzee, tumekubaliana na wito wa nani, maneno yako, inabidi fanyeje, tuweke hapa hapa. Nikasema ah, tengenezeni. Wakatengeneza. Ndo mpaka sasa hizi tunatumiaga ndani nje, ila ndani mwenyewe ndio huwa natumiaga. Wapangaji wangu ndio wanatumiaga hii hapa, kwa sababu niliona wanagombana na mke wangu hapa, mara ngumi, mara wafyonze, mara mke wangu akishamuona anachota pale, baadaye wote wanafanyaje? Wanakaa wamesimama bila kuchota maji, wanamuogopa. Kwa hiyo inabidi vipi? Nikasema hii swala hii vipi? Mbona bomba nyingine iko huku? Ndo nikachukua mpira huu nikaweka, ndo maji yanatoka hivi.
Nilikuwa naumwa mno, niliinuliwa na wadogo zangu kwenda nyumbani kutibiwa. Nilivyoenda kutibiwa, nilitibiwa akanifuata. Kurudi nikakuta anasema hili bomba litakusaidia wewe kwa ajili ni mwili wako mbovu. Nikasema limekujaje? Akasema kwenye nyumba mimi nimelichunguza nikaliona lipo, ndio maana nimesema itakuwa linakusaidia kwa ajili nilikuwa siwezi kunyanyua hata ndoo.
Nao majirani wamesema hawajui kama maji hayo anayotumia mwenye nyumba hayalipiwi.
Tunachota kama mlivyoona, lakini la kumuuliza kwamba na hiki sisi hatujawahi kumuuliza. Tunajua kwamba yanatumika, na wanapokuja kupima hapo, wanakuja wanapima hapo, tayari wanaondoka. Anatufungulia hapo, na hapo amesema yeye mwenyewe kwamba ya kwake, wapangaji wangu hapo, ndio amesema hivyo.
Kwa upande wake, afisa manunuzi MUWASA Michael Salema amesema baada ya ukaguzi wamegundua baadhi ya maeneo maji yanatumika kinyume na utaratibu.
Tumefika katika kukagua, tumegundua baadhi ya maeneo yalikuwa yanatumika maji yanatoka kinyume na taratibu, ikiwemo kwenye chumba ambacho kiko nyuma yangu hapa. Kuna bomba liko ndani ambapo maji yalitakiwa yatoke pale. Haya maji yanayotoka humu ndani hayapiti kwenye mita. Mwanzoni tumemuuliza ila alikataa, akasema hakuna sehemu nyingine maji yanakotoka. Baada ya kuendelea kupekua ndipo tulipokuta ndani hapo kuna maji yanatoka. Kwa sheria ni 2019 ni kinyume na taratibu na sheria kuchepusha maji au kuharibu miundombinu ya maji. Ukisema kuchepusha au kuharibu ni kutumia maji kinyume na taratibu inavyotakiwa kwa kuyatoa nyuma ya mita. Maji yanatakiwa yapite kwenye mita kwanza ndipo mtumiaji wa kawaida atumie. Lakini maji hayo unakuta anayachepusha nyuma ya mita, anayatumia yale maji. Kwa hiyo kinachotokea ni yale maji hayalipii na ni kwamba anahujumu uchumi wa nchi yetu.
Aidha, amesema ukaguzi huo ni endelevu na wataendelea kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kuharibu miundombinu ya maji au kuchepusha maji kwa lengo la kukwepa kulipa bili.